Hii ni sehemu ya mto Msimbazi ambapo kama unavyoziona athari ambazo zimetokana na mto huu kutokana na wakazi kujenga pembezoni mwa mto huu wa Msimbazi. Serikali ikaona ni vyema kupitia Benki ya Dunia kufanya uendelezaji na mradi mkubwa wa mto huu Msimbazi, na sakata na matatizo na malalamiko leo yaliyoifanya wananchi kumwandikia barua Mheshimiwa Rais kuhusiana na malipo ya fidia ya waliojenga pembezoni mwa mradi huu ni kuhusiana na uthamini. Zoezi la ulipaji ndio limekuwa na ishu kubwa ambalo wananchi hawa wamejitokeza kumlilia na kuandika barua na kusoma barua ya wazi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimekuleta hapa kutazama athari na namna ambavyo serikali hatua iliyochukua.
Hii ramani inaonyesha kwamba sehemu ambayo inafika mafuriko na sehemu ambayo haifiki mafuriko. Baadaye wakaja hao watu wathamini. Baada ya kuja wathamini tukakubaliana nao, lakini sasa matokeo ndo kama mnavyoona wananchi wanashangaa, lakini kila kitu kipo na barua zote zipo tulizoitwa serikalini kama sisi viongozi. Barua hii ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumeitwa sisi wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani pamoja na watendaji, na barua zetu hizi tumesaini na kugonga mihuri kila mtaa.
Hii ni sehemu ya mto Msimbazi ambapo kama unavyoziona athari ambazo zimetokana na mto huu kutokana na wakazi kujenga pembezoni mwa mto huu wa Msimbazi.
Sasa sisi tuna imani naye Mheshimiwa Rais, tunaomba sana ili jambo yeye kama mzazi, kama mlezi, kama mkuu wa serikali, ili jambo atie neno.
Serikali ikaona ni vyema kupitia Benki ya Dunia kufanya uendelezaji na mradi mkubwa wa mto huu Msimbazi, na sakata na matatizo na malalamiko
Naomba ili jambo lisitishwe kwanza mpaka wafanye tathmini upya. Kwa sababu
Walileta ramani tofauti na ramani ya nyumba za watu, matokeo yake malipo yanakuwa ni tofauti.
leo yaliyoifanya wananchi kumwandikia barua Mheshimiwa Rais kuhusiana na malipo ya fidia ya waliojenga pembezoni mwa mradi huu ni kuhusiana na uthamini.
Kwa mfano mimi nilikataa ramani walioniletea wakati huo tuna hakiki, lakini sasa hivi wamekuja kunilipa nyumba milioni 8, nyumba yenye vyumba 15 na ina madirisha na milango.
Zoezi la ulipaji ndio limekuwa na ishu kubwa ambalo wananchi hawa wamejitokeza kumlilia na kuandika barua na kusoma barua ya wazi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Wakasema nyumba yangu haina madirisha na milango.
Nimekuleta hapa kutazama athari na namna ambavyo serikali hatua iliyochukua.
Wakazi hawa wanasema awali walikubaliana kulipa mali kwa mali, lakini hali imekuwa tofauti na zoezi linaloendelea kwa sasa, wakidai kulipwa fidia kinyume, kutokuwepo na uwiano sawa na wengine kutolipwa fedha ya pango.
hii ramani inaonyesha kwamba sehemu ambayo inafika mafuriko na sehemu ambayo haifiki mafuriko. Baadaye wakaja hao watu wathamini.
Wetu ni mama, kwa hiyo atatujali sisi wanawake.
Baada ya kuja wathamini tukakubaliana nao, lakini sasa matokeo ndo kama mnavyoona wananchi wanashangaa, lakini kila kitu kipo na barua zote zipo tulizoitwa serikalini kama sisi viongozi.
Wewe chukulia mtu ana vyumba 11, ndani ya vyumba 11 anaambiwa milioni 11. Kweli ni halali kweli? Hiyo milioni 11 utatafuta kiwanja wapi? Ukajenge wapi?
Barua hii ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumeitwa sisi wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani pamoja na watendaji, na barua zetu hizi tumesaini na kugonga mihuri kila mtaa.
Ahidiwa kuna mali kwa mali mtu mwenye kutaka pesa, lakini leo kila mtu aliyetaka mali wamempa pesa, kitu ambacho ni tofauti na makubaliano ya mwanzo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kama alivyosema wenzangu kwamba kilio hichi kimwendee moja kwa moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitazame, na hii kampuni ya North Plan hatuitaki irudi tena kufanya tathmini katika maeneo yetu, kwa sababu hatuna imani nao kabisa.
Sasa sisi tuna imani naye Mheshimiwa Rais, tunaomba sana ili jambo yeye kama mzazi, kama mlezi, kama mkuu wa serikali, ili jambo atie neno.
Na hii ni sehemu ya barua ya wazi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa imebeba ujumbe wa pamoja kuhusiana na
Naomba ili jambo lisitishwe kwanza mpaka wafanye tathmini upya. Kwa
Walileta ramani tofauti na ramani ya nyumba za watu,
madhira wanayopitia kwa sasa.
Mama, pole kwa majukumu mazito ya kuliongoza taifa.
matokeo yake malipo yanakuwa ni tofauti. Kwa mfano mimi nilikataa ramani walioniletea wakati huo tuna hakiki, lakini sasa hivi wamekuja kunilipa nyumba milioni 8, nyumba yenye vyumba 15 na ina madirisha na milango.
Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, sisi wakazi wa bonde la Msimbazi na vitongoji vyake ambao tunaathiriwa na mradi wa uendelezaji wa bonde la Msimbazi,
Wakasema nyumba yangu haina madirisha na milango.
Wakazi hawa wanasema awali walikubaliana kulipa mali kwa mali, lakini hali imekuwa tofauti na zoezi linaloendelea kwa sasa, wakidai kulipwa fidia kinyume, kutokuwepo na uwiano sawa na wengine kutolipwa fedha ya pango.
tunaleta kwako malalamiko yetu kuhusu fidia ndogo ambayo hailingani na thamani ya nyumba zetu ambazo tunalazimika kuziacha ili kupisha mradi. Sisi tuliombwa kuondoka kwenye makazi yetu ili kupisha mradi mkubwa wa uendelezaji bonde la Msimbazi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia.
Wetu ni mama, kwa hiyo atatujali sisi wanawake. Wewe chukulia mtu ana vyumba 11, ndani ya vyumba 11 anaambiwa milioni 11.
Hoja hapa ni gharama halisi za malipo ya fidia ambao wanalipwa hawa wakazi ambao wanatakiwa kupisha mradi huu ambao
Kweli ni halali kweli? Hiyo milioni 11 utatafuta kiwanja wapi? Ukajenge wapi?
Ahidiwa kuna mali kwa mali mtu mwenye kutaka pesa, lakini leo kila mtu aliyetaka mali.
unatekelezwa na Benki ya Dunia. Naitwa Donald Mtani, EATV.